Jambo la kwanza, katika baadhi ya mamlaka za maji kumekuwepo tabia ya kufanya kazi kwa mazoea na kuzoea matatizo ya wateja. Wananchi wamekuwa na malalamiko mbalimbali, ikiwemo kutopata huduma kwa wakati, na baadhi ya watumishi wanazoea malalamiko ya wateja wao kiasi kwamba hawatimizi majukumu yao kwa ufanisi. Wananchi wa Tanzania wangependa waone watendaji wa mamlaka za maji wanasimamia na kuhudumia wananchi ipasavyo. Kwa hiyo, mtumishi ambaye haendi na kasi inayohitajika, hakuna faida ya kuendelea na mtu huyo. Lakini wamekuwepo watumishi ndani ya mamlaka za maji ambao sio waajiriwa. Kule TANESCO tulizoea kuwaita vishoka. Sasa inaonekana kuna vishoka upande wa sekta ya maji. Na watu hao wanachafua sana jina la wizara na jina la mamlaka za maji, kwa kuwa wanawaunganisha maji wananchi bila kufuata utaratibu, na wanasababisha malalamiko mengi na baadhi ya maeneo kukosa huduma ya maji. Na kwa taarifa nilizonazo, watu hawa wana mtandao au wanashirikiana na watumishi walio katika mamlaka za maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yako nzima, mkalifanyie kazi tatizo hili, mdhibiti vishoka, na mtumishi yeyote atakayebainika kushirikiana na vishoka, basi huyo hatufai kuwa naye katika utumishi wa umma, achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Jambo la pili ni umuhimu wa mamlaka za maji kujiendesha kibiashara. Sasa ni wazi kuwa huduma za usambazaji wa maji zinazotolewa haziendani kabisa na mapato yanayokusanywa, lakini tunapoteza fedha nyingi. Sasa katika karne hii hatuwezi kuendelea na utaratibu huu ambao ni utaratibu wa bora liende. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, nawaomba mbadilike na mdhamirie kujiendesha kibiashara, mkajiwekee mkakati wa kuboresha huduma zenu, mfanye kazi kwa kujituma, kwa uzalendo, uadilifu na weledi. Linawezekana tukiamua.
Matokeo yaliyopatikana kwenye sekta ya maji kutokana na udhibiti unaofanywa na EWURA kwa mamlaka za maji ni pamoja na kuhakikisha kuwa mamlaka za maji zinaandaa mipango ya biashara kwa maana ya business plans ambayo inawezesha kupata bei za maji. Baadhi ya mamlaka za maji zimepunguza utegemezi kwa serikali kwa kulipia gharama za uendeshaji na baadhi zimeweza kutumia mapato ya ndani na mikopo kutekeleza miradi mikubwa ya kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na uondoaji wa maji taka katika maeneo ya miji. Mheshimiwa mgeni rasmi, EWURA imehakikisha kuwa mamlaka za maji zinaandaa na kutekeleza mikataba ya huduma kwa wateja inayoeleza kuhusu haki na wajibu wa mteja na mtoa huduma. Uwepo wa mikataba hiyo umeimarisha utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira.
Pamoja na kuimarika kwa utendaji kazi wa mamlaka za maji nchini, napenda kuweka mbele zako Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba bado zinakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwemo mamlaka nyingi kushindwa kumudu gharama za uendeshaji, pengo kubwa kati ya uzalishaji na mahitaji halisi ya maji, viwango vikubwa vya upotevu wa maji ukilinganisha na viwango vinavyokubalika, uchakavu wa miundombinu, ufinyu wa miundombinu ya utoaji maji taka na kutibu maji taka, na uharibifu wa vyanzo vya maji, na mamlaka za maji baadhi kukosa hati ya miliki ya maeneo ilimojengwa miundombinu yao. Ndugu mgeni rasmi, EWURA itaendelea kujengea uwezo mamlaka hizi ili kukabiliana na changamoto hizi. Nami naamini, ndugu mgeni rasmi, kwamba taarifa kama hii mwakani itakayowasilishwa itakuwa changamoto zitakuwa zimepungua zaidi kutokana na mikakati madhubuti itakayowekwa ili kukabiliana na hali hii.